Ninayo mambo mawili ambayo ningeliweza kuyasema na ni ya muhimu sana, hasa kwetu sisi tunaoishi Dodoma. Nafikiri si muda mrefu kuna daftari lile la kuhakiki kama una uwezo au una uhuru wa kuweza kuchagua kiongozi. Watakapoanza basi jitahidi uende ukajiandikishe ili kwamba tukachague viongozi ambao wana hofu ya Mungu, watakaosababisha nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Ukilinganisha kwa nyakati za sasa, Dodoma inaripotiwa kuwa na matukio magumu sana, magumu sana, alafu ni mabaya, hayatakiwi katika jamii yetu. Sasa kama wazazi na kama watu tunaoishi Dodoma, ningeliwasihi sana kila mmoja awe mlinzi, itasaidia sana. Nyakati hizi si nyakati nzuri, ni nyakati mbaya, na ukiona kuna viashiria vibaya mahali, toa taarifa kwa kiongozi wako wa serikali za mtaa. Kwa nini tunasema tuwachague viongozi wa serikali za mitaa ambao wanamcha Mungu, wana hofu ya Mungu? Watakuwa na nguvu ya kusimamia maadili katika jamii yetu. Kwa kipindi fulani nimeona kumekuwa na katika hali ya utulivu. Utulivu tulionao unatakiwa kuwa zaidi, uendelee zaidi. Ni nani atakaye kulindia nchi yako au kitongoji chako au kijiji chako? Ni wewe mwenyewe ndio mlinzi wa kwanza. Utakapoona kuna dalili ambazo sio rafiki, basi fanya jitihada za kuwapa viongozi taarifa. Kuna mambo ambayo sio mazuri ambayo yanaendelea katika hasa mkoa wetu. Wiki iliyopita tumepokea taarifa moja, nakuta baba mtu mzima kabisa anabaka mtoto wa miezi 6 mpaka kufa. Tukio jingine la juzi liko Mkonze hapa, na ninafikiri leo wana ibada ya mazishi, mama na mtoto wameuawa. Matukio haya hayafai katika jamii yetu. Tunatakiwa tuishi katika hali ya kupendana. Muone mwenzako kuwa ni bora na yeye akuone wewe kuwa ni bora, ndivyo maisha yatakavyoendelea. Na kama watu mnaishi kwa visa, vile visa mvitoe ili tuishi kwa amani. Amani ni jambo muhimu sana, hasa katika kijiji chetu na mkoa wetu na maeneo yanayotuzunguka. Ni muhimu sana kitu kinachoitwa amani. Na kanisa lipo kwa ajili ya kusisitiza juu ya amani ya kila mmoja. Hakuna kanisa ambalo linasisitiza juu ya migogoro, halipo. Kazi ya kanisa, kazi ya watumishi wa Mungu ni kuhakikisha wanakufundisha kuwa katika hali ya upendo, kuishi katika upendo. Maana ukiishi katika upendo, hata hatutasikia matukio ambayo ya uharibifu katika kijiji chetu. Kuna vitu ambavyo vinaweza kama vinaendelea kidogo kidogo, baadaye vinaweza vikaleta vikachafua kwa sababu ya watu wachache. Kwa hiyo niwaombe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona niseme haya kwa sababu kuna watu tunatoka maeneo mbalimbali. Ninaomba tuchukue tahadhari, tuwe walinzi na tulindane, tupendane, tusaidiane. Ukiona mwenzako kuna mahali anataka kupotea, basi msaidie, mrudishe kwa kumshauri, mwambie njia ulionayo sio nzuri. Tuwasaidie vijana wetu. Vijana wanaweza kaanza kudokoa dokoa kwenye nyumba za watu na baadaye tunakuja kusikia mambo mabaya. Lakini kama wazazi tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya amani na utulivu kwa familia zetu na kwa watu wanaotuzunguka. Kwa hiyo niwaombe sana na niwasihi sana, hasa katika kipindi hiki, na tuliombee taifa letu. Kuna vitu vidogo vinaweza kuchafua tabia ya taifa letu. Taarifa ndogo sana Inaweza kuchafua mambo makubwa na mambo makubwa. Kwa hiyo niombe na ningeomba kabisa kwa muda wa dakika moja tu tusimame na tuombe na tukemee hii roho ambayo inatembea katika mkoa wetu wa Dodoma, isiende mahali popote. Na hao ambao wana mioyo ya uharibifu kwa watu, basi Mungu awakamate. Sawa, Mungu awakamate. Akishawakamata tutakuwa na salama. Kuna watu wanashindwa kulala, matukio yanapotukia, manake watu wanakosa amani, wanashindwa kulala vizuri kwa sababu hata kama ndege tu akitua juu ya bati anaweza kusema, wanaweza kuwa wameshafika kumbe. Lakini Mungu akishawakamata hao watu waliotumwa, maana shetani yupo kazini, na kazi ya shetani ni kuharibu maisha ya vizazi vyetu. Ili tuweze kuwa salama, kazi yetu moja ni kuomba Mungu atutetee na alitetee taifa letu na utetee mkoa wetu na aondoe matukio mabaya yote yaliyoko ndani ya mkoa, ili neema ya Mungu izidi kuongezeka kwa wale